Kinachoendelea Uganda kwa sasa ni majozi na damu baada ya intaneti kuzimwa. Hivyo ndivyo inasadikika. Sasa kama ndo mara kwa kwanza kufuatilia content zetu ama video zetu, hakikisha unagusa neno subscribe na kusubscribe, gusa alama ya kengele na kuruhusu all notification ili uwe mtu wa kwanza kupata update zetu kila tunavyoposti. ROBYMEDIA ni jicho la jamii. ROBYMEDIA hapa tunakuletea kilicho bora zaidi na chenye ukweli na uhakika. Uganda wameshamaliza uchaguzi, ni wiki sasa toka uchaguzi umeweza kutamatika pale nchini Uganda, uchaguzi mkuu wakichagua marais na baadhi ya viongozi wakubwa. Lakini kitu ambacho kimeweza kustajabisha baada ya nchi hiyo kuzimwa intaneti, tukio hili limeweza kufananishwa na tukio ambalo liliweza kutokea Tanzania wakati wa uchaguzi Oktoba 29 mpaka siku kadhaa mbele. Hiki kimeweza kufananishwa na wengi wakiendelea kuhisi kwamba pengine pale Uganda kuna matukio yanaendelea na hawataki yaweze kuonekana, na huku wengine wakisema Uganda kuna majeshi ya Kitanzania yameenda kutoa support kama majeshi ya Uganda yanavyosadikika yalitoa support kwenye machafuko yaliweza kutokea nchini Tanzania. Sasa hatujui Uganda kuna machafuko, lakini hii video ni moja ya video ambazo zimepostiwa na wananchi wa Uganda. Ikiwa tayari intaneti imeshazimwa, zimeweza kupandishwa hizi video kwa kutumia VPN na intaneti zisizokuwa rasmi au intaneti ambazo zimetumika kinyume na taratibu za sheria, lakini kwa sheria za Uganda intaneti imeweza kuzimwa. Afrika inaendelea kuwa na dosari kubwa kwenye moja ya vyombo vikubwa vya habari na mataifa makubwa ambayo yanaangalia Afrika kwa jicho la tatu baada ya kuonekana matukio kadha kadha yakitokana na uongozi na maamuzi yakiendelea kutokea ambayo inaonekana kisheria za binadamu na taratibu mbalimbali za kiutu na kibinadamu zikiwa zinakiukwa kwa namna moja ama nyingine. Mimi ni Robert Andreas na The King Presenter ROBYMEDIA.
January's general elections, where the announcing he'll run for president.
Kwa endelea kusubscribe, uendelee kupata taarifa zetu kila wakati. Na hii video inaonyesha baadhi ya matukio ambayo yalikuwa yakiendelea mara baada ya uchaguzi. Ni mfululizo wa video kadhaa ambazo nimeweza kuziambatanisha kutoka kwenye vyanzo mbalimbali na akaunti.